Lakini nataka niwaambie, sina mpango wa kurudi nyuma. Sina mpango wa kurudi nyuma. Narudia tena, sina mpango wa kurudi nyuma. Kama kuna mtu ana ajenda yake, ndo kwanza umechochea moto. Kama ni nyoka amejivua gamba, sasa hivi ni mpya, mtoto mchanga. Watu hawakutarajia kwamba Kanali Evans Mtambi atakuwa very humble, mtu rahimu, mtu ambaye anasikiliza watu kuliko ambavyo nadhani ni mwanajeshi umeletewa hapa. Kwa hiyo naomba tumpigie makofi Mheshimiwa RC, ameanza kazi vizuri kwa kushirikisha na tumeona ameanza kufanya ziara katika maeneo mbalimbali. Lakini hapo tulikuwa na kanali mwingine kwenye wilaya hii, amekuja Kanali Surumbu. Nadhani wengi ambao mmekutana naye katika ziara mbalimbali huku mmemuona, mpigie makofi mengi sana, amefanya kazi nzuri sana. Lakini jambo kubwa ambalo Mheshimiwa DC umefanya ni kitendo cha kushuka kwenda kwa watu wetu, kwenda kuwasikiliza, na ikitokea changamoto mara moja unaenda kusikiliza. Kwa niaba ya wananchi wa Tarime VIJIJINI na Tarime mjini tunakupongeza kwa kazi nzuri, na watu wa Tarime wanataka hivyo. Wanapokuwa na kero uende uwasikilize. Lakini pia miradi hii inachakatwa na wataalamu. Wakati fulani kunakuwa na mtazamo kwamba labda mbunge ni mkorofi sana, lakini mimi kama mbunge na mwakilishi wa watu huwa natamani zile fedha ambazo Mama Samia ameleta, zile fedha ambazo tumepata kutoka ufadhili mbalimbali, kodi ambazo tunachukua kwa wananchi wetu ziende kutekeleza changamoto za wananchi. Hayo ndio matazamio ya wananchi wote na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kama itatokea mtumishi akwenda kwenye laini hiyo, huyu hawezi kunisema vizuri, kwa sababu nitamhoji katika utekelezaji. Lakini naomba niseme, baada ya kusemana kwenye ziara mbalimbali, kwenye vikao, naomba wakurugenzi wasemaji wote mwapigie makofi, mfanya kazi nzuri sana wa mjini na vijijini. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, litakuja kwa mfano wa swali. Mimi wakati mwenyekiti anazungumza habari ya mamlaka ya mji, niliona concern yake. Na hili naomba msikilize vizuri, afu mwishoni nitauliza swali halmashauri kuu. Hiki ni kikao muhimu sana. Ukienda kusoma katiba ya Chama cha Mapinduzi, ibara kwanza nadhani 71 pale inayoeleza muundo wa ngazi ya wilaya, alafu kaangalia ngazi za ngazi ya chini, yaani kwamba tuna wenyeviti wa mashina, tuna viongozi wa matawi, tuna viongozi wa kata, unakuja hapa sekretarieti ya wilaya, alafu unaenda kamati ya maadili, uje kamati ya siasa, uje halmashauri kuu kwenye ngazi ya wilaya. Baada ya kikao hiki, kikao kilichobaki mkutano mkuu tu wa wilaya, na wenyewe inaitishwa kwa mujibu wa katiba mara moja baada ya miaka 5 au kwa dharura mkutano maalum. Kwa hiyo hiki kikao ni kama kinafanya kazi nzuri kila mara. Sasa kama linatokea jambo mahali ambalo kwa kweli taarifa zake unaweza ukazipata ofisini, unaweza ukazipata kwa DC, alafu zikapotoshwa na mwenyekiti wa wilaya akaunganishwa na mbunge akasemwa, alafu wahusika katika eneo lile hawasemi chochote, lazima mwenyekiti anyong'onyee, lazima mbunge anyong'onyee. Huu ndio kweli, kwa sababu swala la mamlaka ya mji, mimi kama mbunge kwanza nimeenda pale mwaka 2019 nikaongea na wazee wa Mira Bukira hapo kwenye mlima kwenye mawe pale, tukalichukua jambo hilo. Tumekuja kwenye vikao tena wakaandika kata moja moja. Nikaja nikaomba ushauri, wakasema kama mnataka mamlaka ya mji inabidi mdeclare, yani una surrender ile hadhi yako. Maana yake Sirari waseme mimi nipo tayari kuungana na Legicheri, kuungana na Gwitiro, kuungana na Pemba, kuungana na Mbogi. Wakafanya hivyo, wakafanya kikao cha pamoja, wakapata muhtasari. Ukaenda kwenye halmashauri, baraza la madiwani likapitisha. Hayo ni maeneo ambayo madiwani yanahusika na mbunge anahusika. Kabla ya baraza la madiwani, maana yake kuna kikao cha chama ambacho sasa kamati ya siasa na mwenyekiti wanahusika. Maana yake baraza limeenda kupitisha kikao ambacho kabla ya kwenda kwenye baraza la madiwani kulikuwa na vikao vya chama, party caucus, na tulifanya hivyo. Tukishafunga kwenye mjadala wa baraza, tukapeleka kwenye ngazi ya wilaya. Unamsema mbunge amezuia mamlaka ya mji kwa namna ipi? Unamzuia mwenyekiti wa chama amezuia mamlaka kwa namna ipi? Mimi naingilia wapi? Kwa sababu kikatiba, soma katiba. Mimi sina uwezo kumwagiza DC kesho ita DCC. Ni mamlaka nyingine.
Yaani kwenye vikao vya DC mimi nikienda mbunge ni mjumbe. Hakuna mahali ambapo mbunge unaweza kutoa maagizo. Nilifanya kazi ya uwakilishi na nimesema mara kadhaa, tumeita vikao kata zile tano zote mara kadhaa, imeulizwa mpaka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakaleta mpaka mabango, na mabango yale aliyekuwa anayatengeneza wanamjua ndugu yao, na watu wameshirikishwa na watu wamepewa na posho. Lakini wakizungumza habari ya mamlaka ya mji wanasema tumtaki Waitara, wanataja na mgombea wao. Kwa mwenyekiti, hoja hapa ni kwamba jambo hili lilikuwa linafahamika na DC hakai mbinguni. DC anakaa Tarime mjini hapa, yuko available. Mwenyekiti wa wilaya yupo, mnaitisha vikao kamati ya siasa, wanajua kama mwenyekiti yupo hapa. Halmashauri kuu inaitishwa kila baada ya miezi mitatu. Kwa nini viongozi wale hawachukui jukumu kuongea na uongozi wa chama? Lakini pia kama kuna taarifa ya kupotoshwa ikasema kwamba jambo hili tumelipokea, baraza la madiwani walikuwepo, tena mimi sikuwepo siku hiyo. Kwa hiyo kasema jambo hili mwenyekiti liliumiza kwa sababu ni kama kuna syndicate, ni watu na ajenda yao wanasingizia mamlaka ya mji ambayo mbunge sina mamlaka nayo, na unataka mimi nikienda kwenye mkutano nitamke nitawapa mamlaka, na itoa wapi? Swala hili mwenyekiti, nimeuliza maswali bungeni mara tatu, maswali ya msingi na maswali ya nyongeza, na nimepata majibu ya serikali kwamba jambo hili mchakato ufuatwe, lakini rais ametamka mara kadhaa, amesema akiwa Tabora, amesema sio akiwa Dar es Salaam, amesema akiwa Mbeya. Mimi ni mjumbe kamati ya TAMISEMI, tupo na waziri wa TAMISEMI Mchengerwa. Wabunge wenzangu wameomba mpaka mamlaka za miji mbalimbali, wameomba mpaka majimbo yagawanywe, lakini wameomba pia na vijiji viongezeke. Leo tunaanza tarehe 20 kuhamasisha wananchi wajiandikishe. Rais ametangaza na serikali imesema uchaguzi wa mwaka huu 2024 utafanyika kwenye mamlaka zilizopo. Kuna watu wameomba kata hapa. Na mara mwisho mwaka huu, bajeti mwaka huu nimeuliza swali la msingi bungeni, nikaambiwa kwamba uchaguzi utafanyika kwa mamlaka zilizopo, lakini michakato iendelee. Hata Nyamongo waliomba kuunda kata ya tatu, wakaita nafikiri kata ya Tigite, na walikidhi vigezo. Yote hayo tumepeleka kwa DC, yataenda kwa pamoja. Kwa mwenyekiti, jambo hili nataka niseme kwenye halmashauri kuu hapa ni kwamba kuna watu ambao wanavunja wenzao nguvu. Ili ukiona jambo la maana uvunjike moyo, usifuatilie kwa sababu ya maslahi yao. Lakini nataka niwaambie, sina mpango wa kurudi nyuma. Sina mpango wa kurudi nyuma. Narudia tena, sina mpango wa kurudi nyuma. Kama kuna mtu ana ajenda yake, ndo kwanza umechochea moto. Kama ni nyoka amejivua gamba, sasa hivi ni mpya, mtoto mchanga. CCM oye! Kwa jambo hilo nimemaliza. Jambo la CSR. Lakini ndio hoja ambazo nazungumza kwenye mikutano. Nataka nikuonyeshe sina hoja ya kwenda kujibu watu. Fedha ya CSR. Hivi wao wanatarajia mbunge wa Chama cha Mapinduzi ambaye mimi nimeapa kwenye chama hiki, nimepata tiketi ya chama hiki, alafu sheria imekuja bungeni mwaka 2017 inapanua wigo wa wanufaika wa migodi, sio mgodi wa bali kitu, migodi nchi hii. Nenda Kagera kwa Nickel Kabanga, nenda Tanzanite, wewe nenda hapa Diamond, nenda popote mpaka makaa mawe, nenda Kiwira mpaka chuma Liganga na Mchuchuma. Sheria imekuja kupanua wigo, wanufaika wao wengi zaidi. Kabla ya kuleta sheria, maana yake rais anapokea malalamiko. Geita CSR ilikuwa inatumika kata mbili tu, ndio zipo karibu na mgodi. Sasa baada ya kupokea ile, kiongozi wa nchi anafanyaje? Unaongoza taifa ambalo eneo moja una utajiri mkubwa, sehemu nyingine ni umaskini mkubwa zaidi. Sheria ya bunge haikuletwa na Waitara bungeni. Sheria ya mabadiliko ya sheria mwaka 2017, sheria ya madini imeletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na mimi mbunge wa Chama cha Mapinduzi, wanataka niipinge mimi? Wanataka nipinge sheria ya CCM? Alafu nifanye nini sasa? Maana kuna mambo mawili tu. Kama serikali ya Chama cha Mapinduzi inaleta hoja kwenye vikao na mmejadiliana kwenye kamati mbalimbali na ulikuwa na maoni tofauti kuyatoa, ukaenda kupinga hadharani, wewe ni msaliti. Unatakiwa utoke kwenye chama hicho ufanye ya kwako ambako ni kambale, baba ni mzee na mtoto ni mzee. CCM oyee! Mimi sitafanya hivyo. Sheria imetungwa tukiwa bungeni. Baada ya sheria kutungwa, waziri mwenye dhamana ametunga kanuni za CSR ambazo wala sio za Tarime tu.
Sheria hii ya CSR na kanuni zake utaikuta Geita, utaikuta Kahama, utaikuta Msalala, utaikuta Nyang'hwale, utaenda Chunya, nenda popote ambapo kuna madini aina yoyote, hata ya mchanga, sio dhahabu tu. Wanaitumia sheria hii. Sasa eti hapa Tarime madiwani wangu na wana CCM ndio wamekomaa kuipinga sheria ya Chama cha Mapinduzi mpaka wamefungua kesi mahakamani. Sasa kuniingiza mkenge mimi? Yaani mimi sheria imekuja kanuni, waziri aliyetunga sheria hii akaisaini ni Dr. Mashaka Biteko. Sasa hivi ndio naibu waziri mkuu. Ukitaja viongozi wanne wa nchi hii, Biteko yupo ndio amesaini kanuni. Unapata wapi nguvu ya kwenda kwenye vijiwe, ya kuongea na Chadema kwenye mikutano, unawaambia eti mbunge amechukua fedha zetu amepeleka kwenye maeneo mengine? Kada wa CCM, kiongozi wa CCM. Mwenyekiti, mimi haya maajabu nimekuta Tarime na nimesikitika sana kwa kweli. Mahali ambapo watu hawana nidhamu, hawana discipline, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, wote wanalingana. Hakuna dunia ya hivyo. Ndio maana kuna mamlaka. Sasa mwenyekiti, hili jambo sisi tulifanya kwenye na madiwani walipewa hiyo sheria. Tumezunguka sana. Mpaka ngaenda ngatafuta wataalamu wakaja kufundisha wakalipa na posho Dodoma. Royal Hotel kama mnakumbuka. Madiwani tulienda kule. Lakini watu wao wameenda Geita, wameenda Kahama, wameenda Shinyanga mpaka wakitembelea uwanja wa mpira uliojengwa na Mnyeti kule kwake. Ndio ni Gimbana si. Ule uwanja wa Shinyanga unaitwaje? Gwambina, samahani tena. Wameenda pale. Sasa hivi kama watu umechukua watu wazima, wamerudi wanatukana kila kona, fikiri na mkomo wa WAITARA. Mimi najua hawa wanapinga Chama cha Mapinduzi, wanapinga kanuni ya rais, kwa sababu huwezi kutunga sheria ambayo rais haijui, hauwezi kutunga kanuni ambayo haikupita kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Sisi hapa tuchofanya wilaya hii, mwenyekiti, ni kutekeleza kanuni iliyopitishwa na waziri na kanuni hii. Kwa taarifa yenu nimewapa nakala, someni ile nakala. Au angalia wigo ambao sasa juzi anasimama simuite jina gani kule? Chakaramu fulani pale, muongo fulani hivi, anawaambia watu kwamba eti yeye, mimi nimepanga watu wa Sirari Swige Election kuleta hapa mjini. Alafu hapa mjini kuna hela kidogo sana. Wanatakiwa baki Nyamwaga wanyonye mgodi wa Nyamongo. Anasema kwenye mkutano Sirari. Alafu alipoenda Nyamongo anawaambia watu wa Nyamongo, mimi mkinichagua 2025 hii fedha yote ya CSR nawarudisha, nitawaambia wakila wenzangu kwamba sio ya kwenu. CCM oye! Hayo maswali wanataka mbunge nijibu kweli? Huyu ni saizi yangu? Huyu Kibaka mimi ni saizi yangu mimi? Yaani hamna majibu. Kwa mwenyekiti ana majibu? Hana majibu. Alafu yeye ameshatangaza kwamba ni mgombea. Yaani wanataka elimu gani tena? Mtu amekuja hapa ametengeneza chama cha ukoo. Hivyo hamjui combination ya Chadema hapa Tarime? Hamjui? Yaani yeye pale alipo bila kikao chochote, bila kura za maoni, yeye ndio mgombea, ameshatangaza. Sio unaona ukambale huo? Unaona mambo ya SACCOS. Unajua kuna tofauti kati ya SACCOS na taasisi. Chadema ni SACCOS ya mtu, kila mtu ni kambale, na Chama cha Mapinduzi ni taasisi. Ndio maana watu wanarudishwa, wanafinywa finywa warudi kwenye discipline ili wafuate katiba ya chama na kanuni. Kule unaweza ukapuyanga tu. Wao hakuna kura za maoni, wewe ni mgombea. Mtu ameshakwambia yeye ni mgombea 2025. Kumbe sisi tunapambana na mgombea. Alafu yeye akamchukua kaka yake ndio mwenyekiti wa mkoa huu. Yaani John Heche ndio mgombea wa Chadema 2025. Alafu mwenyekiti mdogo wake Chacha Heche, unajua ndio mwenyekiti wa mkoa Chacha Heche. Alafu katibu wa jimbo ndio alikuwa katibu wake Mlimi ukoo wao. Mwenyekiti wa vijana wa jimbo ni Nyahiri diwani wa Mbogi ndugu yake. CCM oye! Alafu mwenyekiti wa kina mama wamemchukua hiyo Vero naye ndugu yao ukoo huo. Wameenda wamechukua mtu mmoja tu pale kwa mtima Mtanzania maskini wa Mungu yupo yupo tu, wakampa mwenyekiti wa jimbo kama hili boy ache kae hapa. Sasa kwa ndugu zangu, mambo mengine hoja mwenyekiti. Nasema tu kwa ufupi kwamba kwa kweli mwenyekiti nilitamani huwa anakuja hapa anakuwa na kiu sana na bado na muda. Sijui tuandae semina. Mbona mimi naona watu ni wepesi sana? Yaani mimi sioni hoja. Hivi kwa mfano mwenyekiti, angalia taarifa iliyosomwa hapa.
Mimi na summary hapa, mabilioni ya fedha. Yaani diwani wa Regicheri ananiambia kwamba hana hoja. Regicheri ina sekondari mbili hazikuwepo mwenyekiti. Yansisine na Regicheri. Ana maji, mradi wa maji asilimia 98. Unakosaje hoja? Wao ndio wanajengewa soko la Ngerengere ni kwako bilioni 1.6. Nimepata majibu juzi. Hawa wamepata mradi wa kulisha watoto katika shule 15. Regicheri wamepata kwa mradi. Nimepeleka fedha mfuko wa jimbo kwake. Wamepata darasa la maalum chekechea, wengine wote hawana. Diwani anakosa majibu. Heche amekuja pale anawaambia eti shule zimejengwa chini ya kiwango, eneo halikupimwa, wananchi wakashtaki. Hakuna mtu amejibu Regicheri. Hiyo ndio mbunge ajibu. Sirari. Yaani yale matama yake ameota kama yoga, sio? Mbunge hahusiki kabisa pale. Hiyo fedha wakati na ilikuwa Kanyange, tunafanya mchakato ije pale isaidie Bukira sekondari, mnapiga picha. Mbunge hahusiki kweli? Mradi wa maji ambao nimepiga kelele kila kona. Mama Samia ameleta hapa mwenyekiti mradi wa shilingi bilioni 1 na milioni 300, 134. Wanufaika wa kwanza Rorya, Tarime mjini, hawa Sirari wanakunywa maji ya Ziwa Victoria kuliko watu wote katika halmashauri yangu. Una hoja ya kujibu? Nenda kwa Kioruba. Nenda Nyaruma. Nenda Sirari ilivyo, maana hata nilipokuwa TAMISEMI, shule ya kwanza kupata fedha nyingi sana ya milioni 160 kitu, watu wakashangaa kwa mara ya kwanza ni Sirari sekondari ilikuwa imejaa mwenyekiti. Hao wamepata miradi ya barabara, wamepata soko, hizo fedha za CSR ambazo mnaambia zitarudishwa, mmepata mgao mwingi kuliko wote, mpaka Nyamwaga analalamika. Sasa unafanya mkutano ya Bitucho ambako kwanza ni kwao na hakuwahi kuchangia chochote. Nenda Mbogi, yule diwani amekuwa kama mfuko wa suruali wa Heche. Hafanyi kazi ya wananchi, haende kwenye vikao, haendi kwa mkurugenzi. Kwa mimi nimekuwa diwani mlezi na viongozi wa chama. Naona viongozi wa kata ya Mbogi mjipigie makofi.
Diwani wa kata ya Regicheri, halmashauri ya wilaya ya Tarime. Kata ya Regicheri tumeendelea na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tukitekeleza miradi ambayo tumekuwa tumeipitisha kwenye halmashauri na kupata fedha kutoka halmashauri, serikali kuu na wafadhili wengineo ambao wanachangia shughuli za maendeleo kwenye kata yetu. Tumetumia pia nguvu kazi za wananchi, wamejitolea kufanya shughuli za maendeleo kwa kiasi kikubwa, na kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya kata yetu tumepata fedha nyingi ambazo hatujawahi kupata miaka yote, na miradi mingi imetekelezwa ni zaidi ya bilioni na kuendelea, na tutapokwenda kumaliza 2025 tutakuwa tumevuka bilioni 2 kuelekea bilioni 3. Ni jambo ambalo tunampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuachia fedha hizo kushuka mpaka ngazi ya chini, na pia tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge Mwita Waitara kwa kutuwakilisha vilivyo ndani ya bunge na kuhakikisha kwamba sisi tunapata mgao kutoka serikali kuu. Na pia tunampongeza halmashauri yetu chini ya uongozi wa mwenyekiti wa Mheshimiwa K kwa kuhakikisha kwamba kila kata tunapata mgao bila kupata manunguniko kwamba fulani kapata zaidi ya mwingine. Tukianza kuzungumzia miradi ni mingi kiasi kwamba itanichukua muda mrefu sana kuzungumza ni miradi ipi tumetekeleza, lakini ni mingi. Japo iko miradi ambayo pia ambayo hatujaanza kuitekeleza, lakini iko kwenye mbio za utekelezaji, na miradi hiyo ni ile ambayo pia inagusa wananchi kwa kiasi kikubwa.
Mimi kwa majina yangu naitwa Simeon Mchuma Mgesi, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Gwitiryo. Katika habari ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kata ya Gwitiryo, nafikiri mimi kwanza nipende kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na nimpongeze mbunge wetu Chifu Mwita Mwikwabe Waitara na diwani wangu Nashon Mchuma kwa kazi nzuri walizozifanya na kuonyesha maendeleo katika kata ya Gwitiryo. Kata ya Gwitiryo imepokea miradi mikubwa na ya kisasa kabisa kwa upande wa elimu. Pale Nchugu Sekondari yamejengwa majengo mazuri, mabweni na hata bwalo la chakula limeandaliwa pale. Kwa hiyo mimi tu niseme kwamba Utekelezaji wa ilani unaenda vizuri kabisa, na ndani ya kata ya Gwitiryo zimezibuliwa barabara mbalimbali kwenye vijiji vyangu vyote viwili, na pia zimewekwa fedha za CSR kwenye kijiji cha Kitakasembe kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, ambapo tuna maandalizi zahanati hiyo itaanza kwa ramani ya kituo cha afya. Sisi tunakumbuka kwamba mwaka 2011 Mheshimiwa Mizengo Pinda Kayenze alikuja pale akiwa waziri mkuu, akaahidi kwamba Sirari itakuwa mamlaka ya mji mdogo. Lakini katika ufuatiliaji wa mambo yote, michakato yote kwa ufuatiliaji, imefikia kwamba tuliungana kata tano ambazo zilikuwa kata ya Gwitiryo, kata ya Legicheri, kata ya Sirari na kata ya Pemba na kata ya Mbogi. Tukakubaliana na sisi kama chama, tulikaa kwenye vikao vyetu, tukaandika andiko letu, tukaleta wilayani, tukapeleka na mkoani. Kwa hiyo sisi pale tunapoona kwamba jambo linaendelea, na wakati waliandika mabango siku ya waziri mkuu alipokuja Sirari, na wakaelezwa majibu kwamba mamlaka mji mdogo yatumie kisheria, michakato ifanyike kutoka kijijini kwenye kata na hadi halmashauri, na hilo limeshafanyika kutoka kijijini, limekuja halmashauri na halmashauri imechakata imepeleka DCC. Kwa hiyo tusubiri kwamba DCC, kamati ya maendeleo ya ushauri ya wilaya, ikae ilichakate na baadaye ipelekea RCC ili tuweze kusubiria atakapofungulia mamlaka za miji. Lakini hapo kuna mtu mmoja alifanya ni mfanyabiashara maarufu, amekuwa akikusanya vikao vya wafanyabiashara, vikao vya wazee wa mila, lakini sio wazee wa mila, kwa sababu juzi wazee wa mila walikanusha kwamba wao hawajashiriki hilo. Anaenda na anakusanya wazee tena anaunganisha watu wa Chadema ambao kwamba viongozi wa Chadema anawachukua kina Ibrahim Sando na wengine uliona wakina Mwita Nyaibero ambao walikuwa wakizungumza, wanajiita wazee wa mila. Kwa hiyo anachanganya na baadhi ya watu, kwa mfano Sigiria, kuja kusema kwamba wao ni wazee wanadai mamlaka, lakini mamlaka inaenda kisheria.